BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, tunakukaribisha katika matangazo haya maalum ya habari. Pia tunakushukuru kwa uaminifu wako wa kila siku na tunakuomba uendelee kutufuatilia ili kupata habari sahihi za kina na za kuaminika popote ulipo. Na huu ni muhtasari wa habari. Kinshasa, wafuasi wa Constant Mutamba wageuza mtaa kuwa uwanja wa shangwe usiku kwa usiku hadi kesi yake kukamilika. Pia huko Kinshasa, Francois Beya aachiwa huru na mahakama ya kijeshi baada ya miaka 3 ya mashtaka ya njama za kulihujumu taifa. Kunayo na mengineyo, jiunge mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari ili uweze kujua mengi yanayojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Mtaa wa Ngaliema uliokuwa ukijulikana kama eneo la utulivu hivi sasa umebadilika na kuwa kitovu cha kelele na mikusanyiko ya kisiasa. Kila siku kuanzia majira ya saa 8 usiku, mamia ya wafuasi wa Constant Mutamba wakusanyika mbele ya makazi yake wakiwa na ngoma, vuvuzela na mabango. Wanaimba nyimbo za mshikamano huku wakipiga kelele na kushangilia hadi majira ya saa 11 alfajiri. Kwa wengi, huu ni usumbufu usiovumilika. Wazazi wamesema watoto wanashindwa kulala, wagonjwa wanazidi kuathirika, na hata wazee wa mtaa huo wameonekana wakihangaika kupata usingizi. Shughuli za kijamii na kibiashara nazo zimepunguka kasi, kwani sehemu ya wakazi hujihisi kutoishi tena kwa utulivu waliouzoea. Katika mahojiano na televisheni yetu, Bi Madeleine Mukendi, mama wa watoto wawili, alisema, na nukuu maneno yake, "Tulikuwa tunajivunia Ngaliema kama sehemu salama na tulivu, lakini sasa kila usiku ni kelele, nyimbo na shangwe ambazo haziishi. Watoto wangu wanashindwa kuamka asubuhi kwenda shuleni." Mzee mmoja wa mtaa huo ambaye hakutaka jina lake kutajwa naye aliongeza, "Sisi hatuna shida na siasa, lakini haki ya mtu mmoja haipaswi kuathiri haki ya majirani wote. Tunahitaji suluhisho kabla ya hali kugeuka kuwa vurugu." Msimamo wa wafuasi wa Constant Mutamba. Kwa upande wao, wafuasi wa Constant Mutamba wamesema wako pale kwa sababu ya mshikamano wa kweli. Wanasema kesi ya kiongozi wao si ya mtu mmoja, bali ni vita vya haki kwa kila raia wa Kongo. Wameapa kwamba hawataondoka hata kama itabidi kulala nje ya nyumba ya kiongozi wao hadi tarehe 27 Agosti, siku ya kusikiliza hukumu. Mmoja wa wafuasi, Bwana Jean Paul Kalala, alisema, na nukuu maneno yake, "Hii si kesi ya Mutamba peke yake, ni kesi ya kila mwananchi anayepigania haki na uwazi. Tunamuunga mkono usiku na mchana, hatutamwacha peke yake."
Constant Mutamba, futur président de notre pays, Okoti, toza awa na résidence na le 27, donc akwei na lokola ya mabe. Toza wana mpona kosoutenir son excellence.
Wachambuzi wanasema hali hii inafungua ukurasa mpya wa kisiasa za mitaani ambazo viongozi wanaungwa mkono wa moja kwa moja na wananchi bila kuogopa gharama. Lakini upande mwingine, wachambuzi wa sheria wameonya kuwa uhuru wa kisiasa unapaswa kwenda sambamba na heshima kwa utulivu wa umma. Kuna wasiwasi pia kwamba iwapo hali itaendelea, inaweza kusababisha mapigano kati ya wafuasi na majirani, jambo ambalo Limeathiri zaidi picha ya kisheria ya kesi yenyewe. Msimamo wa mamlaka na vyombo vya usalama. Hadi sasa mamlaka za polisi hazijatoa tamko rasmi, lakini taarifa zisizo rasmi zinaeleza kuwa vyombo vya usalama vimekuwa vikifuatilia hali hiyo kwa karibu, kwa hofu ya kuzuka kwa vurugu au makabiliano. Macho yote sasa yameelekezwa kwa mahakama ya rufaa ambayo imetangaza tarehe 27 Agosti 2025 ndiyo siku ya kutoa uamuzi. Hukumu hiyo inatarajiwa kuwa na uzito mkubwa, si tu kwa Mutamba bali pia kwa mustakabali wa uhusiano kati ya wananchi na taasisi za haki nchini. Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona kama mshikamano wa kila usiku wa wafuasi utazaa matunda au kama majirani wa Ngaliema wataendelea kuteseka hadi siku ya hukumu. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ndiyo taarifa maalum ya habari ya leo ya tarehe 22 Agosti 2025 ambayo ikiwa ni siku ya Ijumaa kuhusu kesi ya Constant Mutamba. Bado tupo huko nchini ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Kinshasa ambako Francois Beya aachiwa huru na mahakama ya kijeshi katika kinachoonekana kama mwisho wa simulizi ndefu la kisheria lililokuwa limewagawanya wananchi na kuchochea mjadala wa kisiasa. Mahakama ya juu ya kijeshi imemwachia huru Francois Beya aliyewahi kuwa mshauri maalum wa Rais Felix Tshisekedi katika masuala ya usalama wa taifa baada ya zaidi ya miaka 3 ya kushtakiwa kwa madai ya njama na makosa mengine. Mahakama imeamua kwamba hakuna ushahidi wa kutosha wa kumtia hatiani. Hii imefunga ukurasa mrefu wa kesi iliyovuta hisia za ndani na za kimataifa, huku wakosoaji wakibashiri kwamba hatua hii inafungua mjadala mpya juu ya nguvu za usalama na siasa za juu nchini Kongo. Gazeti la Potentiel la leo limeweka taarifa kubwa kwa maneno makali: Francois Beya aachiwa huru kabisa na mahakama ya kijeshi. Hii ni baada ya mahakama ya juu ya kijeshi siku ya Alhamisi tarehe 21 Agosti 2025 kutangaza rasmi kwamba Francois Beya aliyewahi kushikilia nafasi ya mshauri maalum wa Rais Felix Tshisekedi katika masuala ya usalama wa taifa hana hatia. Kumbuka kuwa Beya aliyekamatwa Februari 2022 kwa tuhuma za kupanga njama na makosa mengine yanayohusiana na usalama wa taifa. Tangu wakati huo, kesi yake imekuwa ikivuta macho ya wengi, ikihusisha mazungumzo ya kisiasa, kiusalama na hata kidiplomasia. Kwa mujibu wa Forum des As, mahakama iliamua pia kuwasafisha jina la heshima ya Guy Vanda Noah Biama aliyekuwa msaidizi wa karibu wa Beya pamoja na Kanali Kalinga Pierre. Mahakama ilisema kwamba hakuna ushahidi thabiti ulioweza kuonyesha kuwa walihusika katika njama iliyodaiwa au makosa mengine yaliyokuwa yameorodheshwa dhidi yao. Hata hivyo, gazeti hilo linaeleza kwamba mahakama haikuwa mpole kwa washitakiwa wote. Kanali Christian Tshikapa na mkuu wa polisi wa cheo cha juu Lili Tambwe Maua walipatikana na hatia ya kukosa kufuata maagizo ya kijeshi. Hata hivyo, kama chama cha La Reference Plus inavyoandika, tayari walikuwa wametumika kifungo cha wakati wa mahabusu, jambo lililofanywa waachiliwe mara moja. Kwa upande wake, Kongo inakumbusha kwamba mwanzoni mwa mwezi huu mwendesha mashtaka wa kijeshi alishauri kifungo cha mwaka mmoja jela kwa Francois Beya na wenzake, ingawa miezi 6 kati ya hiyo ilikuwa na msamaha wa kusitishwa. Alitoa hoja ya umri mkubwa wa Beya Na hali yake ya kiafya kuwa sababu za kupunguza hukumu. Kutokana na usiri wa weledi wake, Francois Beya amekuwa kiungo muhimu wa mashirika ya ujasusi ya Kongo tangu enzi za Mobutu, akihudumu chini ya utawala mbalimbali na akihusishwa na operesheni nyeti za usalama wa taifa. Gazeti 27 linakumbusha kuwa baada ya kukaa mahabusu kwa miezi 7, Beya alipata dhamana ya muda kutokana na hali yake ya kiafya. Mnamo Agosti 2022 alisafiri kuelekea Ufaransa ambako aliendelea kupata matibabu na amekuwa akiishi huko tangu wakati huo. Beya hakuhudhuria binafsi, bali aliwakilishwa na mawakili wake waliotetea kwa nguvu wakidai kuwa jalada lote la mashtaka lilikuwa tupu. Hatua ya mahakama kumwachia huru ni uthibitisho wa hoja hiyo na inafunga rasmi kitabu cha kesi hii iliyoitwa na wengine sinema ya kijaji na mtu aliyewahi kuitwa macho na masikio ya taifa. Kwa kuthibitisha, kuachiwa huru kwa Francois Beya kumeashiria mwanzo mpya wake na kwa mjadala mpana zaidi juu ya mwelekeo wa usalama na siasa za juu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, kwa wengi swali linaendelea kubaki: ni nini hasa kilichokuwa nyuma ya kukamatwa kwa mtu ambaye kwa miaka mingi aliyehesabiwa kuwa ni muhimili wa ulinzi wa taifa? Shukrani kwa kutufuatilia katika taarifa hii maalum ya habari. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi, kwa sababu kila habari tunayoileta kwako ni chombo cha kuelewa mustakabali wa taifa letu na kanda ya maziwa makuu. Na ndio mwisho update hii yetu ya leo, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Pia subscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Tukutane baadaye kwenye taarifa zingine. Asante.
BMP TV Professional Update.